Dar es Salaam. Mwakilishi wa Benki ya Dunia katika nchi za Tanzania, Burundi, Malawi na Somalia, Bella Bird, amemweleza Rais Dr. John Magufuli kuwa benki hiyo imejipanga kuendelea kutoa mikopo nafuu kwa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini ili kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Tupate taarifa zaidi.
Bella Bird ametoa kauli hiyo leo Ikulu jijini Dar es Salaam na kubainisha maeneo ya kipaumbele kuwa ni miundombinu hususan barabara na reli, kuongeza uzalishaji na usambazaji wa nishati ya umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano yaani TEHAMA, na elimu kwa kujielekeza katika ubora na kuhakikisha idadi ya wanaopata elimu inaongezeka. Maeneo mengine ni kuboresha sekta ya afya, kuongeza upatikanaji wa maji, usimamizi bora wa ardhi, mawasiliano, huduma za fedha jumuishi, vituo vya pamoja vya serikali na kusaidia familia maskini. Pia amempongeza Rais Magufuli kwa usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na Benki ya Dunia na amemwahidi kuwa benki hiyo itaendelea kushirikiana kwa karibu na Tanzania katika utekelezaji wa miradi mingine, ambapo amesema mwaka uliopita Benki ya Dunia imetoa mikopo nafuu yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.2, ambapo ni sawa na shilingi trilioni 2.7 za Tanzania zilizotumika katika miradi mbalimbali, ambapo kwa sasa wanakusudia kutoa mikopo kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za maendeleo katika kipindi kijacho. Kwa upande wake, Rais Magufuli ameishukuru Benki ya Dunia kwa ushirikiano wake na Tanzania katika maendeleo na amemhakikishia Bella Bird kuwa serikali itasimamia vizuri fedha zote zilizotolewa na benki hiyo ili zilete matokeo yanayotarajiwa. Rais Magufuli ameongeza kuwa maeneo yote ambayo benki hiyo imeyataja kuwa kipaumbele katika fedha zitakazotolewa kuanzia sasa ni muhimu kwa ustawi wa Tanzania, na amesisitiza kuwa fedha zitakazotolewa kwa mkopo zielekezwe katika maendeleo na sio vinginevyo. Wakati huo huo, Rais Magufuli leo ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.